Bismillahir Rahmanir Rahim. Sifa njema zote anastahiki Mwenyezi Mungu mtukufu. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee manabii na mitume wote aliwahi kuwatuma katika dunia hii kuja kufundisha haki au kuja kufundisha utaratibu wa namna gani mwanadamu anapaswa kuishi kwa kufuata misingi ya Mola wake. Alikadhalika akamfanya Masihi Isa bin Maryam alayhi salam kuwa ndiye mtu na mwanadamu pekee atakayeishi katika dunia hii kwa vipindi viwili tofauti, na akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiye nabii wa mwisho katika uteremsho wa manabii. Ndugu zangu, niwaamkieni kwa salamu ambayo ni ya watu wa peponi, salamu bora kabisa, assalamu alaikum. Ndugu zangu, katika kumbusho yangu ya leo, ningependa tufahamu ya kuwa Israel kwa sasa hivi Israel ndiye mtawala mpya wa dunia. Kitendo cha Israel kuweza kuto kusikiliza kauli za mataifa yoyote yale ambayo tunayajua ni makubwa duniani, ikiwemo Marekani na huko Ulaya Magharibi, inatoa picha wazi kabisa kwamba Israel kwa saizi ndiye mtawala wa dunia. Tumeshuhudia juzi hapa UN, United Nations wametoa kauli zao juu ya pawe na taifa huru pale la Palestina, ndio vile vita vitakoma, lakini Israel ikakataa hizo swala. Marekani naye akaongea, lakini akagoma hiyo swala. Kwa kitendo cha wao cha Israel kugoma hizi kauli ama kugoma shauri za haya mataifa, maana kinadhihirisha kwamba yeye ndiye mbabe au yeye ndiye mtawala mpya wa dunia kwa sasa. Ndugu zangu, nimesikia wengi wakizungumza mambo mbalimbali kuhusiana na vile vita pale. Ila mtazamo mkubwa katika Waislamu wanaamini kwamba Gaza au Palestina watashinda pale kwa saizi. Ndugu zangu, kwa mujibu wa ufafanuzi wa Qur'ani na Sunna, kwa wale wasomi wa akhiru zaman, wanatufahamisha kuwa vile vita pale lazima Israel itashinda. Wapo Waislamu mpaka wanasema lazima pale washinde, Waislamu wale wa Gaza lazima washinde vile vita, watashinda pale, watashinda kwa sababu kwenye hadithi kuna hadithi inasema Waislamu watapiga Mayahudi mpaka Myahudi atajificha kwenye jiwe na jiwe litashindwa kumficha, litasema Muislamu, Myahudi yuko hapa, njoo muue. Ndugu zangu, naweza nikasema kwamba ufafanuzi ambao ulitolewa katika hii hadithi na matukio ambayo yanaendelea pale huenda ukawa sio sahihi, kwa sababu hadithi hii inayosema Muislamu atampiga Myahudi mpaka jiwe lishindwe kumstiri Myahudi na liseme, ewe Muislamu, Myahudi kajificha hapa, njoo mchukue, njoo muue. Matukio haya yatakuja kutokea kipindi cha wakati wa mwisho zaidi, ambapo Masihi ibn Maryam alayhi salam atakuwa tayari kashatokea. Ndipo pataweza kutokea vita, Dajjal kashauliwa, patatokea vita, Waislamu tutawapiga Mayahudi tukiwa pamoja na Imamu al-Mahdi, tutawapiga Mayahudi mpaka Mayahudi watakuwa wanajificha kwenye mawe. Wakati huo silaha zitakazotumika zitakuwa ni mapanga, fimbo, marungu. Patakuwa mna vita tena wakati huo, yaani mavita ya visasa ya masilaha, marisasi, mabomu na kadhalika. Kwa ndugu zangu, wale bwana pale lazima washinde. Tukisema Gaza ishinde vile vita, maana yake patakuwa hakuna haja ya ujio wa Imamu al-Mahdi, patakuwa hamna tena ujio wa Masihi bin Maryam alayhi salam, patakuwa tena hakuna kiyama.
Kwa hivyo lazima Waisraeli washinde, wafanye maandalizi ya kujenga hekalu la Masihi wao ambaye sisi tunamuita Masihi Dajjal, Masihi wa uongo. Wakishajenga anatokea Dajjal, wakishajenga anatokea Imam al-Mahdi, wakifanikiwa kushinda pale anatokea Masihi bin Maryam alayhi salam. Lakini kitu ambacho Waislamu wengi wanapaswa kujua ndio hicho. Lakini pamoja na kwamba watashinda pale, lakini huu mwanzo ulioanza saizi wa vita hivi vita hivi havitoisha. Hakuna kipindi kitafika patatulia pale mpaka atakaporejea Masihi bin Maryam. Vita vitaendelea, vitaendelea mpaka anakuja Imamu al-Mahdi. Vita vitaendelea vidogo vidogo, vitaendelea mpaka utulivu pale Mashariki ya Kati utakuwa hakuna mpaka anakuja Masihi bin Maryam. Kwa hivyo kwa Waislamu, mtazamo wetu sisi juu ya Waislamu walioko pale ni kwamba wanapaswa kuondoka pale ili kuweza kujinusuru pale, wanapaswa kuweza kujitenga, wanapaswa kuweza kuhama pale, wanapaswa kuweza kunusuru, kujiondoa pale, kwa sababu hawawezi kupambana na wale watu, hawawezi kushinda na wale watu. Lakini wale ambao tayari wanapigana na wanakufa pale, jawabu ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshatufahamisha kuwa yeyote ambaye atakufa katika hali ya kupigania mali yake, nyumba yake isiweze kunyang'anywa, ardhi yake isiweze kunyang'anywa, mali yake isiweze kunyang'anywa, na akafa katika hali kama hiyo, huyo mtu anakuwa amekufa katika jihad. Kwa wale watakufa, waliokufa pale wanakufa katika hali ya jihad, mashahidi kwa kupigania mali zao, sio kupigania dini yao. Pale kinachopiganiwa ni mali pale, sio dini, ni mali na ardhi ile isiweze kuchukuliwa na wale Wazayuni. Lakini end of the day, saizi wale Wazayuni wameshafanikiwa kuchukua lile eneo, sisi tunawaita Yajuj wa Majuj, wameshafanikiwa kuchukua lile eneo tayari. Kilichobakia pale ni utaratibu tu utafuata baadaye wa kueleza nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa kufuata sheria na taratibu za taifa lao la Israel, sio tena Palestina. Kwa hiyo ndugu zangu, fahamu wetu ni huu juu ya hilo. Waislamu walioko pale wanapaswa kuondoka, na hata wale ambao wamekwisha kufariki na wanaendelea kufariki pale wanakufa katika hali ya mashahidi, kwa sababu walikuwa wakipambania hali za mali zao zisiweze kudhulumika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.